Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na tafsiri ya surati Takwir, lakini ma qabla tafsir, kama desturi, sura inaanza na utangulizi, na utangulizi huu tutakamilisha leo. Tukipata nafasi tutaanza na aya ya mwanzo kabisa inshallah. Lakini nimependa utangulizi, sehemu ya utangulizi mdogo katika maulama wa kisasa kutoka Syria, Sheikh Muhammad Ratib Nabulsi alipoanza akawa anasema kauli yake kabla hajaanza kutafsiri Takwir, anasema al-aqil yaishu al-mustaqbal wal-aqallu aqlan yaishu al-hadir wal-ghabi yaishu al-madhi. Bimaana kwamba yule aliyekuwa na akili hasa anaishi kwa ajili ya mustakbal, anaitazama mustakbal uko vipi, nijue njia ya kupita kufikia huko kwenye mustakbal, eh? Lakini yule aliyekuwa akali ana akili kuliko yule, hadhiri yake muhimu, wakati wa sasa muhimu, sio wakati ujao, muhimu sana, akapuuza wa nini ya mustakbal. Alaqali kachukua hima nini ya kutizama maisha yake na kutizama raha zake za anazohitajia katika maisha yake. Lakini walghabi, yule mpumbavu, yaishu almadhi, yeye katika zamani tu almadhi. Ndio kama Sayyidina Ali radhiallahu anhu aliposema, inna alfata man yaqulu ha ana idha, ha ana idha, ha? Ila akhiri. Anasema laysa alfata man yaqul kana abi, man yaqul kana abi, yani kijana hasa, kijana mwenye kusifika kwa sifa zote njema, yule anayesema haya mimi ndo niko hapa, ha ana mimi nataka kufanya hichi, nataka kufanya hichi kwa maslaha ya watu, kwa kheri ya watu, kwa kila kitu. Lakini sio yeye kila akiuliza, babangu alikuwa hivi, babangu alikuwa hivi. Sasa mnasifu babako, ufanya wewe kitu, wala taziru waziratun wizra ukhra. Kila mtu atabeba jukumu lake mwenyewe. Basi anaishi zamani sisi tulikuwa matajiri, zamani sisi tulikuwa tukimiliki hivi, zamani zamani zamani. Ana starehe yake sasa kutokana na yale yaliyopita zamani. What has passed has passed. The future is illusion, anasema. Only the present counts. Sio haya nukuta sisi haya maneno wanaosema wazungu. What has passed has passed. Kilichopita kishapita. Anasema the future, asoamini Mungu, asojua kwamba kuna idha shamsu kuwirat, atakwambia the future is illusion, kama kwamba kitu hakina uhakika ndani yake. Yeye ndio aqali aqli yale, yaishu alhadir, basi anaishi kwa ile hadhiri yake, only the present counts, anasema. Kwa hivyo haya maneno hayaingii katika akilini, na kama alivyosema Karl Marx, wanasema amesema kwamba nini katika 1840s huko, anasema si anasema nini, religion is the opium of the people. Kasumba tu, drug, mukhaddarat, afyum الناس للمجتمع. Kwa Kiarabu anaita afyun, ni opium, ni kasumba, ni ulevi, yani inadanganya watu mpaka wameelewa. Oh. Hatasamini Mungu, lakini ikifika wakati ataamini, halafu utajua utapohojiwa siku hiyo kama kasumba au si kasumba. Alipokuja malakul maut, basi ndio atajua. Naam. Kwa hivyo anasema katika kuendelea huyo Muhammad Ratib Nabulsi anasema akakoti hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna akyasakum aktharukum lilmauti dhikra, mwenye kupima kwa akili hasa alinsan almu'min, wanasema almu'min kayisun fatin, kayisun fatin, yani mwenye kupima mambo kwa vile namna dini inavyotaka na akafuata kwa mujibu wa nini hidayah inavyomuongoza. Hii ndio maana fatin na hodari wa kufahamu mambo mbio, ana kechi, hadanganyiki ovyo ovyo, eh?
Kayisun fatin, alikuwa sana hii ibara hii kayisun, mwenye kupima mambo, fatin anafahamu mambo vilivyo haraka, hadanganyika, halaghaiwi na mtu kwa kuwa akapotezwa, hakubali. Kayisun fatin, ibara tena natumia. Wengine wakasema hii sio kayis, kis mfuko, badala ya kayis mwenye kupima mambo, fatin ana nukta mbili, qutun, kis qutun, hati mfuko wa cotton. Wapenda kufanya maskhara, kisi vizuri yani eh? Almumin kayisun fatin. Kwa hivyo anasema inna akyasakum, yule mwenye kupima mambo hasa yule aktharukum lilmauti dhikra, anaidhukuru mauti akaiweka mbele yake anavyoiona, ndio huyo mtu ni fatin, anafahamu mambo zuri. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema ata amrullah, imeshakuja bado amri ya Mwenyezi Mungu kiama kishakuja bado bado, ata amrullah. Kwa nini bado? Kwa sababu kasema fala tastajiluhu, msiharakize. Ata amrullah fala tastajiluhu, msiharakize. Maana lam yati bado, haijaja, lakini itakuja. Na fi'il madhi inayotajwa kwa Mwenyezi Mungu, hina yukhbiru Allah, Mwenyezi Mungu anapotupa habari akatueleza jambo lolote katika madhi, yajibu an taakhudhahu makanahu waqa, kama kwa uchukue kama jambo hili limeshakuwa limeshakuwa nini jambo hili limeshakuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alilosema kishalipangia. Kwa hivyo akaendelea kusema Ahmed Ratib An-Nabulsi kwamba al-aqil alkayis bitarif. Nini maana kayis? Bitarif an-nabi sallallahu alayhi wasallam, man dana nafsahu, yule mtu aliye nini, alicontrol na kuidhalilisha nafsi yake, kuto kuacha ifanye kila chenye kutamani, kila matamanio yake, la akaizuia, we unakwenda wapi? Rudi hapa, we hii haramu, we hii kadha kadha. Man dana nafsahu, yani amedhibiti kila kitu. Dhabata dakhlu, amedhibiti kipato chake, amedhibiti matumizi yake, amedhibiti nyumba yake, amedhibiti usra yake, familia yake, amedhibiti hawasi zake, hisia zake zote, amedhibiti nini viungo vyake, amevidhibiti matamanio yake, amedhibiti furaha zake na masikitiko yake. Dhabata kullu hayata, amedhibiti maisha yake yote katika kila jambo, ili iende wifqan bimanhajillah, kwa mujibu Mwenyezi Mungu alivyotupangia programu yake, kwa mujibu wa syllabus ya Mwenyezi Mungu akaifuata. Manhajullah, manhajullahi wa rasuluhu, manhajullahi wa rasulihi. Kwa hivyo mfano Mwenyezi Mungu huyo ndio alkais, man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, na akafanya kwa ajili ya nini baada almaut? Itakuwaje? Mimi miaka 70 80 haya nitajitesa, lakini baada ya miaka 70 80 kuna maisha milele. Kwa hivyo kaifanyia kazi, wa amila kwa ajili ya nini? Lima ba'da almaut. Walajiz, akasema walajiz, na yule ajiz, pumbavu, mvivu, hajali, anajiendea tu man atba'a nafsahu hawa, nafsi yake akaifuata, akaiacha nini, akaifuata nini, matamanio yake. Watamana ala Allahi al-amani, akatamani kwa Mwenyezi Mungu atapata amani yake, atapata pepo, akastarehe peponi. Kwa hivyo kabla hajaelezea idha shamsu kuwirat Surat Takwir, akasema kwamba anasema malak almaut, malaika wa kuchukua roho, anakupita akenda kwa mwingine, kenda kuchukua roho mwingine, sikakupita, akenda kwa mwingine, siku nyingine atampita mwingine aje kwako. Sasa hapo basi ndio kivumbi kinaanza hapo. Kwa hivyo nimependa sana hii introduction yake katika kabla ya kuelezea Shamsu Kuwirat. Sasa Tutizame kule tulipoacha katika darasa ya kabla, tulikuwa tunazungumza tanasub katika sura yenyewe, tanasub katika sura na kabla yake Abasa na sura nyinginezo kama Watur tupoona bahari masjura ya 6 na huku wadhal biharu sujirat, bahari tupowaka moto. Lakini pia tukitizama mpangilio wa hizi aya tulizungumza pia idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, imeanza shamsu, nujumu, jibal, imetajwa ism, haijatajwa fi'il kama aya nyingi zaidi inapokuja idha zinakwenda kwa af'al, kwa verbs, sio noun. Idha jaa nasrullah, idha zulzilat al-ardu, idha hadara ahadakum al-maut, idha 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 jingu, idha balaghat at-taraqi, kama tulivyoeleza hapa. Tukizama zinakwenda taksim zauji, mgawiko mbili mbili. Kasema idha shamsu kuwirat, angani kwanza, wa idha nujumu kadarat, shams na nujumu, jua na nini na nyota. Alafu kaja nini? Wa idha jibalu suyirat, jibali kwenye ardhi sasa, wa idha albihar, na bahari suyirat. Alafu kaja nini? Wa idha alwuhush hushirat, wa idha alisharu utilat, sio alishar, ngamia wasiokuwa na akili, wanyama na nini, wanyama wa pori. Alafu kaja nini baadaye? Kenda kwenye wenye akili sasa, idha nufusu zuwijat, nafsi, wa idha nini mauudat suilat, mauda watoto wachanga wale wanaozikwa bure bure, wanawake wa hai. Alafu baadaye wa idha jahimu suirat wa idha aljannatu uzdifat, jahim moto na janna. Hapo mmetaja mbili mbili, na hii mgawiko mzuri sana katika mambo ya kutazama. Pia katika sura hii kuna zile sauti unazikuta aya 14 zinaishia kwa herufi katika makhraj inapozungumza katika hakam hams. Hams yani kama sauti ya taratibu. Idha shamsu, jua kwamba takwir jambo kubwa la kutokezea siku ya Kiyama, kuwirat hamsa, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha nini, alafu wa idha aljibalu suyirat, 14, wa idha aljahimu su'irat wa idha aljannatu uzifat. Hizi hamsi hizi anasema Sheikh Muhammad Safi Mustaghanimi, ambaye nachukua sana katika maelezo yake ya tafsiri, mtu wa Morocco, Aljazair, Algeria, profesa huyu katika lugha na katika Qur'ani tafsiri, akatunga vitabu vingi. Sheikh Muhammad Safi Mustaghanimi anasema kwamba ilhamsi, hamsa za aswat, sauti kusikiza hams, dalili kubwa sana, kwa sababu leo tunaona aya inasema nini? Ikiwa alhams yaqulu ila sukun, kama utulivu, sio basi ujue kwamba nini, kwamba madhal kuna sukuti, ina maana harakati na ghasia zote, jahri yote hii mwisho wake itaishia katika sukuti, utulivu, kimya. Baada ya mripuko, kila kitu, hakutokuwa na dunia tena. Dunia, ulimwengu, kila kitu kitaondoka. Na sikwambii hiyo kauli ya harfu za hamsi hizi, kama katika kauli wa khashatil aswat, wa khashatil aswatu lirrahman, sauti zinaweza kupaa juu mbele ya Rahman, thubutu, vichwa chini, absar wa khasha, kila kitu. Wa khashat aswat lirrahman, mbele ya Rahman sauti zote zitakuwa ni na kunong'ona tu kidogo kidogo. Fala tasma'u illa hamsa, fala tasma'u illa whispering voice, Unasikia hapo? Basi ndio itakuwa hamsa siku hiyo. Mmoja akitaka kusoma yaya wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa, haitoi sauti, inakwenda kwa mujibu wa maana. Subhanallah, hivi ndio Qur'ani, tatafaal maa alquran, una react na nini na namna nilivyokueleza katika tanasub sura hii. Tumesema Abasa Ilivyotaja kala ina tadhkira, kala ina faman shaa dhakara fi suhufin, imetaja suhuf nini, na hapa iko suhuf katika kuwirat, fi suhufin mukarramatin, suhuf hapa kusema vitabu vilivyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, waliopewa mitume, fi suhufin mukarram. Inapokuja hii fi suhufin katika surat Abasa, suhuf lakini tanasub kwa hili neno tu, lakini suhuf ile ni vitabu alivyoteremsha, mukarramatin marfu'atin mutahhara, tena hii basi katika mikono biaidi safara, wajumbe malaika ndio wanazinukulu hizi na kuwaletea mitume, wakuandani ziko katika nini position yao, katika nini kuzihifadhi na suhuf. Lakini suhuf hapa ilivyotaja wa idha suhufu الصحف katika hapa, wa idha suhufu nushirat ni vitabu, suhufu al-a'mal, vitabu ambavyo vinaandikwa amali za watu. Kwa hivyo kule suhuf vitabu vilivyoteremka kutoka mbinguni, kutubu samawia, na hapa suhuf imebeba nini? Tayib, hapa imekuja suhuf tanasub pamoja sura iliyopita, kwa sababu sehemu nyingine utakuta haijasema kwa idha kutubu nushirat vitabu, kule iqra kitabaka, sio kafa binafsika alyawma alayka hasiba, isoma kitabu chako na kutosha kujihesabia na yale vitendo vyako vyote vimo katika kitabu. Wa wudhi'a alkitab, katika sura Kahf, na itawekwa kila mmoja pe chake, au tunaposoma katika sura Isra, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mmoja atapachikwa na kitabu chake, amali zake, yani katika vitabu vilivyoandikwa katika shingo yake atabeba mwenyewe jukumu lake. Lakini hapa imekuja suhuf kuendana na nini, sambamba na zilizokuja kule. Na tukitizama katika hii sura, tukiwacha hizi tanasub, tutaona kwamba sura hii na sura wenziwe tatu kama tulivyoeleza, idha shamsu kuwirat, idha samaa fatarat na idha samaa shaqqat. Sura hizi kama utatizama ilmu uliokuwa nayo wewe, na kila anajua zaidi mambo ya space na mimi alosoma katika mambo hayo, aliobobea, aliochunguza, ataona namna gani huu ulimwengu wa ajabu unavyokwenda. Lakini siku hiyo dalili zote za hizi aya sita za mwanzo sura hii, na katika idha samaa fatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat, haya mambo mane katika sura Infitar, na sura idha samaa inshaqqat wa adhnat rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha takhallat, hizi aya kule wa adhnat rabbiha huqqat. Hizi aya hizi sita za mwanzo na nne za pili na tatu nne za sura tatu hizi zote kama utazitazama kwa mtazamo wa nini, ziweke pamoja kama panorama, zichanganye changanye changanye, anataka kuona kiama rayu ain kwa jicho la mbele yake, kama kwamba kiama kinatokezea, asome hizi aya atajua. Yani kiama kitakuja, naam, kitakuja. Kwa hivyo hapa utaona kwamba nini hizi aya na picha alokupa, na ukitizama aya nyingine kwamba ulimwengu uko under control, Mwenyezi Mungu ana control kila kitu katika ulimwengu huu. Halafu isitoshe kwamba idha shamsu kuwirat, na maana kuwirat tutaelezea. Almuhimu ni milipuko kila aina. Sasa hivi kwa kila kitu, ikiwa kwa lugha yetu ya kisasa tunasema nini, kila kinakwenda kwa power fulani, kwa force fulani ambayo tunaita gravitational force, force of gravity, ambayo imeshikana vitu vyote, watoto wote waliokuwa katika space nzima, nyota na ulimwengu wa sayari wa kila aina nini huko, zote zimekamatana, mshikamano mkubwa under force of gravity. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Ra'd, anasema aya ya pili tu kianza Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati, amezinua. Akakwambia nini? Kwanza ule jengo ujengaji, jengo lake lilivyo, namna gani alivyojenga mbingu.
Rafa samawati bighairi amadin tarawnaha, bila nguzo ambazo mnaweza mkaziona. Alafu katika aya nyingine akasema nini? Katika Fatir 41, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, Mwenyezi Mungu amezizuia, kazizuia mpaka siku gani anazuia? Mpaka idha shamsu kuwirat, si ndio maanake? Zinangoja zisije zikang'oka zikaondoka, wala inzalata. Hebu pima sasa kinyume cha hapo, je, ingekuwa zimeondoka zimetoweka? In amsakahuma min ahadi min ba'di, hakuna atakayeweza kuishika kuzuia. Umeacha, ngoja nitashika mimi badala yako. Hakuna. Nani atakayeweza kushika min ahadin min ba'dihi, baada hapo hakuna. Ndio kwa maana aliposema katika surati Rum, wa min ayatihi, na katika aya zake, an taquma as-samau wal ardu biamri, na katika aya zake inaposimama hizi mbingu na nini, zitasimama mbingu na ardhi biamrihi, kwa amri yake Mola. Naam, kwa amri yake Mwenyezi Mungu anaizuia ili isidondoke. Wa yumsiku samaa an taqa ala al-ardh, nakuta aya nyingine wa yumsiku samau an taqa ala al-ardhi illa biidhnihi, amezuia mbingu isiye kadondoka ikaanguka kwenye ardhi ila kwa idhni yake. Pale gani idhni yake? The shamsu kuwirat. Hapo kwa hivyo taimu hiyo ndio itakuwa nini? Idhni ikishatoka sasa hivi lipuka, toka sasa hivi hiyo ndio wakati wa kulipuka, nami italipuka hapo, idha shamsu kuwirat. Na hapa utaona kwamba inapokuja idha shams, pindipo hapo jua, idha shamsu kuwirat. Na amekusudia nini hapa? A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Idha shamsu kuwirat, jua litakapokunjwa, kama ilivyokuja katika tafsiri hapa, jua litapokunjwa na mwangaza wake ukafutwa. Naam. At-takwir, nini maana yake takwir? Tunajua neno kura, tunasema mpira kura, duara, spherical, At-talfif. At-takwir maana yake at-talfif, kuzungusha. At-talfif ala jihati, kwa njia gani? Ala jihati al-istidara, ya duara. Kama Al-Kur anasema nini? Idha idarat al-imama ala al-ras. Naona vilemba vya Masudani, kitambaa kirefu anakunja kunja ile, halafu anaanza kushika ncha hivi kwa kidole, anazungusha 1 2 3 4 5, akapachika au sita, kitambaa chake kirefu. Hata siku moja alikuwa amekaa watu, hashinda nini haya kitambaa hichi kirefu kimeshakunjwa kunjwa, haya kila mmoja jaribu kuvaa mbio mbio kwa spidi gani, 1 2 3. Sudani atashindwa, kaibeba pap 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 pap, tayari sekunde ile tu kuzungusha duara ile ikawa amama ikawa kilemba, basi ndio maana yake takwir. Idhan maana yake talfif, yalufu, yani anazungusha. Talfif ala jihati istidara tawi, yani unaposema kawara shay, amelafafahu, amekizungusha kwa mzunguko duara. Jaalahu alkura, imekafanya kama kwamba ni duara mpira. Hal tulaffafu shams? Hebu tufikirie, litakunjwa kweli jua lile au nini? Litakunjwa ni mwangaza wake au nini? Tulaffafu shams au tulaffafu dhauha, mwangaza wake. Idha luffifa, ikiwa itazungushwa, maanake ni imezuiliwa isizagae ikatoa mwangaza wake kila pahala. Maanake ni imeshazuiliwa, imtanaa anhu alintishar. Ikiwa imezuiliwa mwangaza wake usibie kila pahala, maanake ni ule mwangaza wake umechukuliwa, unazunguka hivi, unazungushwa unazungushwa, itakuwa haitopiga katika ardhi, haitopiga popote. Kwa hivyo itakuwa nini? Tudhlim, itakuwa dhalam, giza, au sivyo?
Kwa hivyo ina maana kwamba unajua ukichukua jiwe mfano katia kwenye kamba ukazungusha zungusha zungusha, haiwezi kudondoka, sio? Iko katika force, the force nini, centrifugal force ndio inaita sijui nini, force fulani zinakwenda. Sasa ndio gravity hivi kwamba Mwenyezi Mungu amejalia hizi zote zilizokuwa celestial bodies zilizokuwa juu huko katika space zinakwenda kwa speed in such a way kwamba nini, iwe ikae stationary, ikae pala pake. Kwa sisi tunaona milima hii simetria, eh? Watara nini jibala hamidata wa hiya tamurru marra sahab. Unaona kama imetulia tu, gami strong, vitu vilikuwa solid kabisa, thabit, lakini kumbe za kwenda bwana, mzunguko wa mawingu. Kwa hivyo utaona katika kuzunguka hivi kunazuiliwa na mwangaza wake usitembee, na mwangaza ikiwa umezuilika usiweze kutembea. Kwa hivyo khalas, ushakunjwa kunjwa, ikiwa kukunjwa makusudi hayo, lakini zaidi kwamba nini, kupukutishwa kwa nyota na kupukutishwa kwa kila kitu kutajaliwa kwamba kila kitu milipuko kila aina. Hebu niambie kitu kitoke katika njia yake ambayo inakwenda kizuiliwa na pawa fulani maalum, Mwenyezi Mungu yumsiku samaa antazula, isidondoke ila kwa idhini yake, wakati anapotaka yeye. Kuna kitu gani sasa? Ile force ambayo iliyozuia itatoka, itakuwa inatembea tu katika fadhaa popote pale, itakuwa nini? Khalas, imetoka katika kazi yake, imekuwa haina maana tena. Kwa hivyo hapo ndio inapokuja the shamsu kuwirat, utaona kwamba ikiwa maana hiyo au maana ya pili, wengine wanaeleza kuwirat bi maana ni ilqa, kutupa kitu, ikaruka ikatembea katika sehemu mbalimbali ya ulimwengu, space yote kubwa hii. Yani unaposema yulqa biha fil fadha ila haithu sha Allah, popote anapotaka Mwenyezi Mungu kutupa. Ilqa bi maana nini? Kuitupa kitu. Wanasema Arabu mfano kasema yani anasema at'anahu fakawwarahu, amempiga amemstep kwa kisu au kwa upanga, ikisha akamwangusha chini. Hiyo inakuwa yani fa nini? Kawarahu, yani kamtupa. Faalqahu ardhan, akamtupa katika ardhi. Kwa hivyo hapa kutupwa, ikiwa yulqa bimaana kutupwa, imekuwa kwamba hala kitu hakina maana, kaannaha la qimata laha, kama haina maana, kaannaha lam tushriq, kama kwamba haijawahi lushrik fi dunia, katika dunia kuipa mwangaza fi yaumi min alayam, katika siku za duniani. Naam, itakuwa khalas, imeshakwisha kazi yake. Inshallah tutasita hapa, wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.